Ya waumini wa kanisa Katoliki na wakazi wa jiji la Mbeya wakijikusanya kuhudhuria ibada ya mazishi ya marehemu Askofu Evaristo Marcus Chengula iliyofanyika katika kanisa la Bikira Maria wa Fatima Mwanjelwa jijini Mbeya. Ibada hii ya mazishi imehudhuriwa na viongozi mbalimbali wa kisiasa na kiserikali, ambapo Waziri wa Fedha na Mpango Dr. Philip Mpango amewakilisha serikali na Naibu Spika Dr. Tulia Ackson Mwansasu amewakilisha Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Tunawasihi mfuate nyayo za baba huyu Askofu Chengula ili mtuongoze kwa Mungu. Mkemee maovu kama alivyofanya bila woga, na maovu katika jamii yetu yamezidi. Watu wanabaka watoto, watu wanalewa, watu wanaiba mali ya umma bila haya. Wala sitashangaa wengine hata sadaka za kanisa wanakuwa kula. Msituonee haya, tukemee tena kwa nguvu.
Binafsi alinipenda sana. Kila mtu nafahamu ana historia yake na Baba Askofu, lakini napenda niseme mbele yenu, alinipenda sana, na kwa upendo huo nitajitahidi na nitaomba Mwenyezi Mungu anisaidie na mimi niweze kuwapenda watu wote bila mipaka. Wakati nilizungumza naye alizungumza mambo mengi. Ningeomba tu sana nitumie fursa hii kwa sababu naweza nisipate tena fursa ya kuzungumza na viongozi kwa wingi wenu mkiwa namna hii. Alipenda sana kituo cha Shewa kifunguliwe, kwa maana ya kituo cha afya ambacho kilikuwa kijengwe pale, lakini pia sehemu ya kulelea watoto yatima. Nafahamu kuna watoto wanaotoka katika mazingira magumu na yeye alikuwa baba yao.
Awali mkuu wa mkoa wa Mbeya Albert Chalamila amepata fursa ya kutoa neno kabla ya kumkaribisha Waziri wa Fedha na Mipango Dr. Philip Mpango.
Tarehe 10 hiyo tukiwa naye alisema kwamba chuo kikuu hiki cha Mtakatifu Augustino Mbewa la Mbeya ndicho chuo ambacho kwa sasa kinakuwa kwa kasi katika ukanda huu wa Mbeya, na alisema angependa kuona kinakuwa zaidi, na akasema mkurugenzi wa senta hii Profesa Haule Ndio simama, alisema ndiye aliyekipeperusha vizuri chuo hiki.
Msiba wa marehemu Askofu Evaristo Marcus Chengula umegusa hisia za wananchi wengi wakiwemo viongozi wa dini na wanasiasa.
Palipo na parokia na masista, naona kuna shule ya chekechea. Ukija kwenye shule za primary, kuna shule ambazo za English medium amezianzisha, of course, na shule zingine za kawaida. Ukija kwenye shule za sekondari, ni shule ambazo walau tuna shule kama 10 na kitu za sekondari ambazo ziko chini ya Baba Askofu mwenyewe. Lakini shule hizi si shule za kawaida, ni shule ambazo zina taaluma nzuri, mfano mzuri. St. Francis, si mnaisikia? Ni shule ambayo ni Baba Askofu mwenyewe amesimamia. Na mimi bahati nzuri nimekuwa katibu wa elimu, mkurugenzi wa elimu kwa miaka kama 10 na nimefanya kazi na Baba Askofu.
Alisii sana malezi na kuzingatia tamaduni zetu za Kiafrika kwa kuhakikisha kwamba wale wanaojihusisha na mapenzi ya jinsia moja alikemea sana. Kwa hiyo ametuachia mafunzo mengi sana, ametuachia mafunzo tupendane, na ametuachia mafunzo makubwa hasa zaidi sisi viongozi kwamba tuhakikishe tunawapenda watu wote.
Dira ya kuelekea kwa Mungu, nasi ametuachia deni. Watu wengi hawana dira katika maisha yao, ila serikali ina dira na taasisi zina dira, lakini mtu mmoja mmoja hana dira.
Na kila mtu unaweza ukasema kwamba ananipenda mimi peke yangu, lakini kumbe anampenda kila mtu, na alikuwa na mawazo na ushauri ule wa kujenga kwa kila mtu. Alikuwa hajui kubagua, yeye kote na sisi sote tulikuwa kwake ni watoto. Kwa hiyo kila mtu anaweza akasema mimi alinipenda zaidi, alinishauri zaidi.
Ujumbe gani wa kueleza sasa kwa yale aliyoyaacha Askofu Chengula?
Ujumbe ni kwamba unajua kuna mambo mawili.
Kuna mtu kuwa kiongozi alafu kuna mtu kuyaishi kwenye yale ya kiuongozi. Kwa hiyo kubwa ni watu wayafuate yale ambayo yeye alikuwa anayafundisha na kuyahubiri kwa vitendo.
Umehudhuria katika mazishi haya, ibada hii ya mazishi ya Askofu Chengula, labda una lipi la kuzungumza haswa kuyaishi yale ambayo aliyoacha Askofu Evarist Chengula?
Ni pigo kubwa pia katika mkoa wa Mbeya, sababu alikuwa ni mshauri mzuri katika mambo ya maendeleo ya mkoa, lakini vile vile alikuwa ni baba wa kiroho, ni baba ambaye anaombea nchi, ni baba ambaye anahamasisha nchi iendelee kuwa na amani, upendo na umoja.
Kwa sisi wanasiasa na wananchi kwa ujumla, mara nyingi amekuwa anajaribu kutunyoosha kwa kauli mbalimbali au kwa mawasiliano mbalimbali kila alipoona kwamba nchi haiendi sawa sawa. Kwangu mimi alichoniachia na ambacho nitaendelea kuwakumbusha wapiga kura wangu na wananchi kwa ujumla wa Tanzania kwamba Baba Askofu alituambia 2019 na 2020 tuache kuchagua watu wanaotutia hofu.
Lakini nachoweza kumkumbuka Askofu Chengula ni kwamba aliongeza sana mito ya jimbo la Mbeya. Kama alivyosema mapadi walikuwa 40, lakini leo kuna mapadi 120. Lakini vile vile amekuwa ni chachu katika elimu kwa jimbo la Mbeya.
Waliasa jamii yote kwa pamoja kutunza upendo, kutunza upendo wa dhati, kupendana, kuacha ubaguzi wa dini wala wa rangi. Akazungumza kwa uzito sana akisii jamii ya Watanzania kwamba maendeleo yatapatikana iwapo kutakuwa na upendo.
Kwa kweli ninavyomfahamu mimi, nimekaa hapa Mbeya karibu miaka 10, niko naye, nilikuwa nasali hapo mjini. Ni askofu ambao kweli alikuwa na misimamo.
Tunaye aliyekuwa dereva wa marehemu Askofu Chengula, ataeleza namna ambavyo amefahamu marehemu Chengula na namna ambavyo amefanya naye kazi kwa muda mrefu.
Kwa majina anaitwa Yusufu Rafael Kiyeo. Ni dereva wa Mhashamu Baba Askofu.
Umekuwa dereva wa marehemu kwa muda mrefu kidogo. Labda unaweza kueleza labda zile tabia zake alizokuwa nazo, namna ambavyo mlivyokuwa mnaishi na alikuweje?
Ndio. Mzee kwa kweli alikuwa ni mtu mwema, hana hila, ni mtu ambaye ni mwelewa, sio mkali.
Kuna kitu chochote ambacho unaweza ukakikumbuka ambacho labda kwa mara ya mwisho mlikuwa naye, labda alizungumza jambo lolote au labda alikufanyia jambo lolote kabla ya kifo chake?
Na kumbuka Jumatatu nilienda kumwangalia nyumbani kwake, nikaongea naye kwa muda tu wa kutosha, lakini nakumbuka neno la mwisho aliyoniambia, akaniambia, vipi kijana, mbona umenyong'onyea sana? Nikamwambia hapana baba, sijanyong'onyea.
Mara baada ya ibada ya mazishi katika kanisa la Bikira Maria wa Fatima Mwanjelwa, mwili wa marehemu Askofu Evaristo Marcus Chengula umepelekwa moja kwa moja hadi katika kanisa kuu la jimbo la Mbeya la Mtakatifu Antoni wa Padua na mazishi yake kufanyika pembezoni mwa madhabahu ndani ya kanisa hilo.